Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nina story ambazo ni lazima nizisogeze right now ambazo zinazungumza mambo ya kufikirika na hakuna ambaye anaweza kuconfirm like yes, this is the one. Nobody can say that words. Unajua iko namna hii hapa. Inasemekana skendo ambayo ina trend zaidi ni ya Official Nandy pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Watu wengi wametumia mitandao yao ya kijamii kuweza kureact zaidi juu ya hili jambo. Watu wanasema kwamba Official Nandy alikuwa anamlilia sana Ruge kiasi kwamba watu wanaanza kudoubt ya kwamba huenda wanatoka kimapenzi. Ni according to the words ambazo wao wameongea, na hiyo imeweza kufanya mpaka mimi HB Has Billion ni kusogezee hiyo habari kwa sababu is one of the news ambayo pia ningetamani uweze kuisikia, na at the end unaweza pia ukacomment kwa kile ambacho wewe pia unajisikia kucomment. Naomba tuseme hivi, kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya HBTV, mimi kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update punde ninapokuwa nimezipata. Lakini pia unaweza ukatumia airtime yako pia kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili tuendelee kujumuika pamoja na kuhabarishana punde tu tunapokuwa tumejipatia habari. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya and that is how we do. Tuungane pamoja kwa hii habari zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Official Nandy kupitia page yake mama zaidi ya Instagram amekuwa akiwa karibu zaidi na karibia kila tatizo ambalo linaendelea na karibia kila process ambazo ziko zinaendelea kwenye maisha na ulimwengu wa maisha ya marehemu Ruge Mutahaba, na amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wanapinga vikali watu wote ambao wanakuja katikati na kujifanya sana wanahitaji kumjua Bosi Ruge na kumtukana Bosi Ruge. Kwa mfano, kipindi cha nyuma ambapo Dudu Baya alitabiri masuala ya kifo cha Bosi Ruge, Nandy alikuwa mstari wa mbele kabisa kuja kupinga yale masuala. Kwa mfano, Dudu Baya alisema kwamba hana budi kufariki ama anatamani kuona Ruge amefariki, jambo ambalo lilimfanya Nandy aumie haijawahi tokea. Nadhani pia huenda hakuwa Nandy peke yake, kuna watu wengi ambao waliumia, lakini ni ngumu kuwafahamu kwa sababu hawajaonesha kwa social media. Lakini Nandy alienda mpaka kwenye page mama zaidi ile ya Akonki Tatu na master yake, na kisha akamwambia kwamba kama wewe Dudu umeamua kufanya hivyo, basi Mungu huenda akakutanguliza wewe na ufe mapema kabla ya bosi. Lakini Mungu si Athmani, you never know. Kwa bahati mbaya akawa Ruge ametangulia kabla ya Konki Tatu na master moja, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Sasa kuanzia pale bwana, unaambiwa maneno yamekuwa ni mengi zaidi na ilikuwa si kawaida. Na kwingine ni kwamba pia ilifikia hatua Nandy mpaka kwenye moja kati ya sehemu ambazo ilibidi aimbe, basi ikawa inakuwa ni ngumu sana kuimba kwenye masuala ya kuuaga mwili wa marehemu pale ambapo ilikuwa inafanyika katika viwanja vinavyopatikana jijini Dar es Salaam. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Lakini pia wakati mazishi yanaendelea kule Bukoba, Nandy ameishiwa nguvu, yani ameishiwa nguvu kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na by the time alipokuwa anauaga mwili mambo yakawa yameenda like die say, hivi ni serious hivi vitu, lakini ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. HBS video nilivyoiona hii nikasema yes, hauna namna ambavyo unaweza ukaishi bila kuisikia pia hii, na nikasikia pia comment yako. Hivi unahisi Nandy ni kweli huenda ana kaskendo ka kutoka kimapenzi na Bosi Ruge? I don't wanna judge this, mimi nakusogezea kama ilivyo, lakini pia natamani sana kufahamu hivi ukiwa na mapenzi ya dhati kabisa na mtu ambaye aliwahi kuwa msaada wako kwenye maisha, hiyo ni dhambi? Kwa sababu Nandy amekuzwa na Ruge, hakuna ambaye anaweza akapinga. Barnaba amekuzwa na Ruge na hakuna mwenye uwezo wa kupinga. THT nzima, kila mmoja ambaye yuko ndani ya THT anaweza akakiri hili, na ukiangalia pia wote kwa kila ambacho walijaliwa ukifanya, basi Bosi Ruge alikuwa ndo kitu cha kwanza Kabisa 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 kabisa. Nami HB has nilivyoipata nikasema okay, ngoja nisogeze pia karibu na wewe mwana HBTV na nihakikishe pia unaisikia, ikiwezekana kabisa tuambie ni nini ambacho unakifikiria juu ya hilo. Hivyo tu ndo mimi ambavyo nilikuwa nahitaji kufanya. Sema kama ndo kwanza umetutembelea, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na hakikisha alama kikengele pia umekibonyeza ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. Mi kazi yangu ni moja, kukupa kila update punde inapokuwa imejitokeza Tanzania, Kenya, Uganda na nje ya mipaka ya hizi nchi zote. Pale wewe unapokuwa umejipatia airtime, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele, and then HB has billion nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba nina respondi kwa kile ambacho umekihitaji, au sio? It is like that way. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine zaidi. Hope umesha subscribe na umebonyeza pia alama ya kikengele kwa ajili ya kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. I'm out, tukutane hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.